Katika hao vijana 122 ambao wanahitimu leo, vijana wanaotoka mkoa wa Katavi ni vijana 34 tu, sawa na asilimia 27. Wamejaa hapa, wamekuja, wamechukua fursa zilizoko Mpanda kwa maana ya mafunzo ya ufundi stadi, wanaondoka na hizo fursa kama walivyotuaga, wanakwenda kufanya uwekezaji kwenye mikoa yao.
Natoa rai sasa kwa wakazi wa Mpanda kutumia fursa hii ya serikali kutuletea chuo hapa Mpanda, tukitumie, tuone ikiwezekana hata 50% wawe wakazi wa Mpanda. Mpanda oye!
Oye!
Fani hizi zinazotolewa hapa zina umuhimu mkubwa kuliko hata pengine aliyemaliza chuo kikuu kwa sasa.
Hii ni changamoto ambayo inatukumba sisi kama wakazi au wanajamii wa Mpanda, kwa sababu chuo hiki kiko kwetu, lakini wataalamu wanakuja kutoka mikoa mingine na hatimaye wanakwenda kufanya kazi katika mikoa mingine, na sisi tunakosa nguvu kazi ya hao watu. Lakini tuondokane, naomba wazazi wa Mpanda tuondokane na ile dhana kwamba au tunatumia kwamba kwenye miti hakuna wajenzi.
Kuna notion kuwa labda kwa vile mimi nimesoma labda form 1 hadi form 4 hapa hapa Mpanda, ninaamini niende tena chuo hicho hicho inakuwa shida, lakini hapana. Chuo ni kile kile, fani inayotolewa hapa ndio itakayotolewa Dar es Salaam, ndio itakayotolewa Morogoro, ndio itakayotolewa Arusha.
Mimi nafikiri ni mwamko kidogo imekuwa ni hafifu kwa mkoa wetu wa Katavi. Ukiangalia mimi mwenyewe ni mzawa wa Katavi, nimezaliwa hapa, lakini mwamko ule ni mdogo sana kwa sababu chuo chetu hiki kinasifika kwa kiwango kikubwa kwa kutoa ufaulu mzuri wa wanafunzi.
Na kwa sasa hivi ambavyo ajira ni ngumu, kwa ufundi, kwa ujuzi niliotoka nao VETA Mpanda, na uhakika nitaenda kuanzisha kitu changu, na tunaomba pia wanajamii watuunge mkono.